Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya Bana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh?
Nipo fresh.
Wanakufahamu kwa majina gani?
Mimi naitwa Steven Christian.
Steven Christian.
Christian. Yeah.
Christian ya Mkristo au Christian ya?
Christian.
Christian.
Yeah.
Bana, umezishuhudia dakika zote 90 za Yanga akiwa ugenini dimba la CCM Jamhuri pale Morogoro. Umeutazama mchezo kwa jicho gani? 45 kwanza, 45 za kipindi cha pili.
Mchezo ulikuwa mzuri, ila kipindi cha kwanza, dakika za mwanzoni Yanga walipoteza nafasi nyingi ambao utulivu ulikosekana pale mbele. Kwa Mzize walikosa utulivu, wangetulia goli zilikuwa nyingi. Tunga tunaenda half time goli zingekuwa hata kama goli 4. Lakini unaona kocha ameenda, ameongea nao, wametulia, tumerudi, tumepata goli nyingine tena mbili.
Shida ni nini kwenye eneo la mwisho la umaliziaji ambalo ndo tegemezi kwa timu kupata matokeo, licha ya kuwa Yanga sasa hivi ina maeneo mengi ambayo inategemea kupatia matokeo, kwa maana ya viungo washambuliaji, viungo wakabaji wanaweza kufanya maamuzi ya kuingia nyavuni kwa mpinzani. Tunalionea wapi tatizo?
Tatizo kwa umaliziaji sasa hivi mpira umebadilika. Mpira umebadilika. Sasa hivi mtu yeyote anaweza akafuka kufunga. Siku hizi hata mabeki wanafunga. Lakini kila mtu ana jukumu lake. Jukumu la forward ni kufunga. Ndio maana unaona timu inahangaika kumtafuta forward. Wanamleta Guede, alikuwepo Konkoni kaondoka, wamleta tena Guede. Kwa hiyo timu bado inajitafuta kwenye swala la forward. Lakini haimaanishi kuwa timu haifungi. Timu inafunga, watu watakufunga. Ataacha kukufunga Nzengeli, atakufunga Pacome. Ataacha kufunga Mzize, atakufunga hata Aziz Ki. Lakini swala la forward ile kweli hata sisi tunakiri. Forward namba 9 kama namba 9 pase bado Yanga tunajitafuta.
Licha kuwa mnajitafuta, mnao namba 9 pase watatu, Clement Musonda pamoja na Joseph Guede. Wote hawa bado hawajakizi kutosheleza mahitaji ya kile ambacho Young Africans inakihitaji, licha ya kuwa wanapata mabao kutoka kwenye maeneo mengine ya uwanja.
Ni kweli Musonda ni forward mzuri, lakini mfumo wa Musonda kwa timu aliyotoka, Musonda tunavyoona ni forward ambaye anatokea pembeni. Sasa forward anayetokea pembeni kwa mfumo aliyokuta Yanga ni forward ambaye tunataka simame pase eneo la katikati. Sasa unakuta anaenda na tofauti na mfumo wa timu husika. Kwa hiyo ila ni forward mzuri, akipata nafasi anakuweka. Lakini kuhusu Mzize ni forward mzuri, mzuri sana sana. Ila bado kuna kitu bado anakikosa, utulivu. Mzize bado ni kijana mdogo, katoka kwenye timu ya vijana. Kwa hiyo ile timu kubwa bado hajatulia kuwa aone kuwa mimi nipo kwenye timu kubwa. Ile timu kubwa bado inamsumbua. Ila ni forward mzuri, atatulia, siku atatulia, atakuwa tu forward mzuri. Guede ameingia kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo ni mtu ambao bado tunamuona. Na mechi hii kama mechi ya 4 kama sijakosea. Kwa hiyo bado tunamuona, ila bado kwa jicho langu mimi bado namuona kama Guede ana uzito fulani. Kwa hiyo atakapokuja kuingia kwenye form ya kocha, najua atabadilika, atafunga tu. Kwa hiyo mambo yatakuwa tu mazuri.
Mnao muda sasa wa kumpa nafasi ili aingie kwenye mfumo wa Mwalimu Gamondi, kwa sababu Yanga ina wachezaji ambao wanajituma kuhakikisha kwamba timu inapata alama tatu muhimu kwenye mchezo.
Swala la kusema kuwa tutampa muda, Yanga sio timu ya kumpa mtu muda kwa tu kuangalia.
Hajawapa kile mnachokihitaji mpaka sasa.
Ndiyo, sasa tutamuona, tutaenda dirisha hii round ya pili, dirisha itakuja itaisha na kuna klabu bingwa. Kwa hiyo tutaona dirisha kubwa, tukiona tupi kinachohitaji basi atapewa thank you kama wengine.
Mnarudi sasa kuanza kujiandaa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga inakwenda kurudiana na wale ambao kwenye uwanja wa Julai wa 5 pale waliambulia kipigo na alama tatu kuzibakisha nchi ya Algeria. Unadhani mchezo utakuwa wa namna gani, Yanga akihitaji zaidi alama tatu kutoka kwa mpinzani wake CR Belouizdad ambaye kibarua chake kipo katika dimba la Benjamin Mkapa?
Ni kweli mechi ya kwanza kweli tulipoteza kwa goli 3 na ilikuwa mechi ya kwanza kweli, lakini mpira unabadilika. Mpira unabadilika. Huyo Belouizdad ambaye ametufunga goli 3 alikuja akapigwa na Medeama, ambapo kwenye kundi tulikuwa tunamuona yeye ndo tunasema ndo mdogo, lakini kamfunga. Kwa hiyo mpira unabadilika. Jana akacheza na Al Ahly kiporo chao. Mpira ulikuwa mzuri, mpira ulikubadilika mpaka tukajiuliza kweli yule Belouizdad alipigwa na Medeama tofauti. Kwa hiyo anaweza kaja kwa Mkapa tena akacheza tena kawaida, sisi tukafunga, lakini sisi tunasema mechi hiyo iwe ni awe fenani afenani, Belouizdad anakufa kwa Mkapa ili tupate nafasi ya kuendelea mbele.
Safari ya matumaini kuelekea robo fainali, ndoto ambayo inaotwa na wanayanga wengi sasa hivi kuliko hata kelele za ligi kuu soka Tanzania bara, unaziona zikienda kutimia?
Ndiyo. Hiyo ipo, hiyo ipo. Belouizdad mechi ambayo ipo mbele yetu ambayo tunaiangalia kama final ni mechi ya tarehe 24 kwa Mkapa. Hiyo ndo najua Belouizdad anakufa. Belouizdad akifa pale tukienda Misri hata draw. Inawezekana.
Hata draw inaweza ikamtokea.
Inawezekana. Kama si amekuja amedraw kwa Mkapa, si amedraw naye. Sasa kwake inashindikana nini kudraw? Belouizdad tukimfunga kwa Mwarabu Misri tuna draw afu tuna qualify. Yaani msimu huu ndugu nakwambia msimu huu Yanga tunaenda robo.
Safari inakuwa nyeupe kabisa. Lipi sasa unalo la kuambia wananchi wapenzi wa soka?
Ninachowaambia wana Yanga kuwa tu ni umoja. Kitu cha kwanza ni umoja. Tuwe moja, mashabiki, wanachama, viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wote kwa ujumla. Kwanza ni umoja. Hayo yote tukiwapa wachezaji umoja wataweza. Kwa hiyo sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuunga timu mkono. Kwa jambo lolote linalowezekana tuunge timu, alafu kwenda uwanjani ili tusapoti timu yetu, ili timu yetu tupate mafanikio.
Nikushukuru sana.
Asante sana.